Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kumteua naibu katibu mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Rashid alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Matar Zahor Masudi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Matar alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Ndugu Hatibu Juma Mjaja ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Micheweni Pemba. Kabla ya uteuzi huo, Hatibu alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkoani. Ndugu Abdallah Rashid Ali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wete Pemba. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Abdallah alikuwa mkuu wa wilaya ya Chake Chake. Ndugu Hamadi Omar Bakari ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Hamadi Omar Bakari alikuwa mkuu wa wilaya ya Wete hapa kisiwani Pemba. Ndugu Mgeni Hatibu Yahya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Chake Chake Pemba. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Mgeni alikuwa mkuu wa wilaya ya Micheweni Pemba. Uteuzi huo umeanza tarehe 19 Novemba 2024 na wateuliwa wote wataapishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 Novemba 2024 saa 4 asubuhi Ikulu jijini Zanzibar. Taarifa hii imetolewa na Mhandisi Zena E. Saidi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.